Na Wizara ya Afya imeimarisha msako dhidi ya kliniki haramu za urembo zinazofanya upasuaji hatari. Katibu wa Afya ya Umma Mary Muthoni amesema msako huo unalenga kuhakikisha usalama wa wateja na ulinzi dhidi ya utaratibu zinazoweza kuwadhuru mikononi mwa wafanyakazi wasiokuwa na ujuzi. Taarifa kamili ni kwenye mseto wetu wa Magatuzi.
Akiongea katika kanisa la ACK Gituto, eneo bunge la Gichugu, kaunti ya Kirinyaga, Katibu mkuu wa afya ya umma Mary Muthoni alifichua kuwa katika msako mkali uliofanywa katika miji ya Nairobi, Mombasa na Eldoret, zahanati na vituo kadhaa za urembo vilipatikana kuwa hazizingatii sheria na kutekeleza taratibu zisizo salama.
And we shall continue inspecting so that we also do not continue losing people in the name of beauty. If you have opened a massage parlor, please ensure that it is doing that work. Massage only. Do not have invasive procedures in the name of beauty.
Kwingineko, kabla ya siku ya kimataifa ya ugonjwa wa kifafa inayoadhimishwa siku ya Jumatatu mwezi wa Februari kila mwaka, watetezi wa usimamizi wa kifafa wametoa wito kwa serikali kuboresha upatikanaji wa dawa zahanatini, wakitaka kuwepo kwa mbinu jumuishi ya kudhibiti hali hiyo inayohusisha matibabu na usaidizi wa kijamii.
We want to advocate and talk about accessibility and affordability of medication. So in terms of accessibility, we want also to encourage the county to really support the primary facilities to have this medication that helps in management of epilepsy. Because as it is currently, we are more focused in these two facilities that all seem to be overwhelmed with the supporting patients with this condition.
Na gavana wa kaunti ya Mandera Mohamed Adan Khalif amepuuzilia mbali madai ya mwenzake wa Trans Nzoia George Natembeya kuhusu utoaji wa vitambulisho vya kitaifa katika eneo la kaskazini mashariki, akisema yanapotosha. Akisema shughuli hiyo inafuata taratibu za kisheria na inaendeshwa kwa kufuata kikamilifu kanuni za kitaifa.
We are not saying the ID cards being issued to foreigners. We will not even accept that. We are against it. But the process of acquiring this vital document must be simplified just like the other Kenyans. And Northeastern is not the lesser citizen.
Wakati huo huo, katika kaunti ya Mombasa, mbunge wa Changamwe Omar Mwinyi amewataka walimu wakuu kuboresha nidhamu ya wanafunzi wao, kuhakikisha kuwa wanafanya vizuri kitaaluma na kushirikiana na viongozi ili kuongeza juhudi za wazazi katika kusomesha watoto wao.
Tunajua kuna ukosefu wa nidhamu, lakini haya yote tutaweza kurekebisha ikiwa tutashikana kwa pamoja. Sote lengo letu liwe ni moja. Hatutaki kuonyesha kidole cha lawama kwa mtu yoyote. Tunataka kila mmoja ajue tukishikana kwa pamoja tutaweza kutoa matunda mazuri kwa hii society yetu ya Changamwe, na hiyo ndio ndoto yetu.
Na zaidi ya wanafunzi 250 katika eneo la Njiru jijini Nairobi wamenufaika kutokana na msaada wa masomo wa shilingi milioni 10 kwa hisani ya wakfu wa Captain Ronald Karauri.
Promise yangu ni education Kasarani tutabadilisha. Ujenzi wa mashule na watoto wetu kwenda shuleni tutabadilisha kabisa kabisa. Kwa hivyo mambo ya education, hao watoto na encourage wasome. Lazima tukue tunapeana ECDF ikitoshana na population ya constituency.
Tukisalia katika kaunti ya Nairobi, chuo cha Royal Priest of Divinity and Humanity kimewatunuku zaidi ya watu 30 ambao wametoa mchango wa kuigwa kwa jamii katika nyanja tofauti katika kaunti hiyo.
I know I deserve this because I've touched life before in a society. I've worked with so many organizations and I've extended humanitarian work to up to ground level.